Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tena katika channel yetu. Na leo moja kwa moja niko na moja kati ya makocha bora kabisa wa mchezo wa boxing Tanzania, Amoma. Kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa poa. So far tunaona unaendelea kufanya vizuri. Tukicheki mchezo uliopita Tony Rashid dhidi ya Bongani, mliweza kufanikiwa na kulipa kisasi kwenye huo mchezo. Kwa upande wako ukiwa kama kocha, ule mchezo baada ya Tony kushinda umemjenga kiasi gani kiakili na pia vile vile ki fitness kwa upande wake?
Kwanza kwa majina naitwa Amos Nkondo. Jina langu la kimichezo naitwa Kocha Amoma. Ndio profession yangu kwenye pro boxing nadhani. Tony Rashid ni bondia mzuri, bondia mkubwa. Sema kwa sababu za kibinadamu kuna kuteleza, na pia ukijikwaa huwa unaangalia ulijikwaa wapi ili urekebishe wapi uendelee. Tony Rashid mechi ya kwanza alipocheza na Bongani, kama uliiona, alionyesha performance kubwa sana raundi zote zile zilizofuata, na matokeo yake alikuja kupoteza pambano katika raundi ya mwisho na kabisa, nadhani bado sekunde kama 40 na ndo akaja kupoteza pambano. Kwa hiyo ilikuwa kama ni ajali tu au mistake ambayo ilitokea kwa Tony Rashid kwenda kupoteza lile pambano. Kwa hiyo Tony pia tulivyopata rematch ya kucheza na Bongani Malangu ilikuwa ni changamoto nyingi, kwa sababu Bongani ilikuwa tayari kashapata connection na baadhi ya watu wakawa wanaongea naye mambo mengi tu, lakini baadaye tulivyokaa chini na kuongea naye, kwa sababu so far ni bondia ambaye mimi nilimvumbua na nishawahi kufanya naye kazi nje ya Tanzania na maana nje ya nchi, nikamuelekeza akakubali kuja kucheza mechi. Tony alikuwa kweli ametoka katika mchezo, hayupo, saikolojia yake ilikuwa bado haiko sawa, lakini tulitumia kama Aba team, tulitumia muda mrefu sana kumweka katika saikolojia yake nzuri na hatimaye Tony kucheza ule mchezo na kufanya vizuri.
Okay. Hapo hapo kwenye huo mchezo wa Tony Rashid tuliona kama kuna connection nzuri kati ya mabondia na mabondia. So far tuliweza kumuona Hassan Mwakinyo akija kusupport pambano la Tony Rashid. Ile kwa mtazamo wako wewe kama kocha na kwa mchezaji kama Tony Rashid, ilimchukua kiasi gani kuelewa ile situation ya bondia mkubwa wa karia kama yake anakuja kumsupport kwenye mchezo wa ngumi?
Ile ilikuwa nzuri na ni kitu ambacho kilikuwa tayari kipo, kwa sababu Hassan Mwakinyo pia yupo kwenye kambi ya Aba na hata mapambano yake anavyocheza huwaga sisi hatukai mbali kwa ajili ya kumsupport, sababu tuende mbele na kurudi nyuma, mwisho wa siku michezo inakuwa ni furaha na michezo inatakiwa watu muingiliane wote muwe mnafanya pamoja. So Hassan Mwakinyo ni ukimuona anapanda ulingoni Amoma akosekani, na pia huwezi ukamwona Tony Rashid anacheza Hassani asiwepo, na pia hawezi akacheza Hassani Tony asisogee. Kwa hiyo ni vitu wale ni ma teammate, ina maana wako darasa moja, kwa hiyo lazima wasapotiane kwa aina moja au nyingine.
Okay. Wakati Amoma anaanza kukufahamu kama mwalimu wa mchezo wa ngumi, ulikuwa upo kwenye timu inaitwa Mbezi Connection. So far ulikuwa una mabondia wengi wazuri. Hapa katikati baadaye tukaja kuona hakuna tena Mbezi Connection, kuna ABA, Amoma Boxing Academy. Hii ilikaaje na ilikuwaje kwanza mpaka mkamua kutengana kwa kiasi hicho?
Hatujatengana. Still kwamba ukizungumzia Mbezi Connection na document hapa na faili langu ambaye mimi ndo niliandika hilo jina na mimi ndio mtunzi wa hilo jina na document ipo hapa, na niliandika tarehe ngapi, nikaigundua Mbezi Connection tarehe ngapi na nikatengeneza, na nadhani nilitumia kama siku 5 kukaa chini kutengeneza hilo jina la Mbezi Connection, na pia baadaye nikapeleka kwenye jopo langu tukajaribu kujadiliana ili kuitafuta Mbezi Connection. Lakini kwa nini tuliamua kutengeneza hiyo? Sababu tulikuwa tuna lengo la kuiunganisha Mbezi yote iwe pamoja, kwa maana ya kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo tulifanikiwa, na baadaye nikatafuta initial ya lile jina, nikatafuta sana, nilitumia tena muda kadhaa kupata hilo jina. Baadaye nikaja kugundua kwamba hapa nitaandika TMC. TMC nilikuwa na maana ya Team Amoma. Yeah, kwa hiyo baadaye nikaja nikapata na mafaili ninayo hapa, kwa sababu mimi vitu bahati mbaya au nzuri huwa sifanyi bila maandishi. Kwa hiyo vitu vyote niliandika, nikaja nikapata hilo jina. Lakini baadaye pia nilivyokaa na hilo jina nikaona kwa sababu mimi boxing siifanyi tu kwa ajili ya Mbezi au Dar es Salaam tu au Tanzania, nikaona bado kuna haja ya kutanua wigo.
Na mimi boxing bahati nzuri siifanyagi tu hapa, huwaga naifanya sana nje kuliko ndani. So nilikuja nikaangalia kwamba tunavyozungumzia Mbezi tunazungumzia ka kitongoji. Si unanielewa? Yaani haijai hata kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakuwa tunawakilisha ka kitu kamoja kadogo sana. Kwa hiyo tukaona basi kwa maana hii sisi hatuwezi tukawa tunawakilisha mtaa. Lazima tuwakilishe sehemu kubwa. Tunaiwakilisha vipi? Kuna majina. Kwa mfano na rafiki yangu ni anaitwa Alan To, ni mzungu wa South Africa, ana gym yake inaitwa Alan To Boxing Gym. Kuna rafiki yangu anaitwa Nesta Tobias Sunshine, ana gym yake inaitwa Nesta Tobias Sunshine Academy. Kuna gym. Kwa hiyo nilikuja nikaangalia baadaye nikaona kumbe kutumia ka eneo tu kadogodogo, nikaacha kutumia jina ambalo ni kubwa, inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo nikabadilika kutoka kwenye Mbezi Connection nikahama kwenda kwenye Amoma Boxing Gym Academy.
Hapo hapo tuliona baada ya wewe kuhama, lakini Mbezi Connection still ikaendelea kuwepo na kuna baadhi ya mabondia pia niliona kama wamejitenga na wewe. Natolea mfano kama sababu ndo bondia ambaye namfahamu sana ambaye alikuwa wewe unamcoach toka kipindi hiko anaanza boxing, lakini baada ya ABA hakutaka kufatana na wewe. Ilikuwa vipi ABA na Mbezi Connection?
Sasa huyo bondia kwamba ujue siku zote katika michezo kuna protokoli zake, inabidi lazima zifuatwe. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na Thomas Mashali, alikuwa ni bondia anacheza ngumi fresh na alikuwa anahamahama, kama unamkumbuka au una historia ya ngumi. Alikuwa mara unamuona jimu hii, mara unamuona jimu hii, kwa sababu kuna baadhi ya vitu alikuwa anashindwa kufanyaje, kukiza akikaa na walimu husika. So kwamba bondia unayemzungumzia wewe, mimi kwangu bondia wote wanafuata kile mimi ambacho nataka. Kwa sababu mwisho wa siku nikimpandisha bondia kwenye ulingo akipigwa, mara nyingi huwaga kocha ndo anatafutwa uko wapi. Lakini bondia akishinda kocha huwezi kutafutwa, ndio ilivyo kwenye boxing. Kwa hiyo sasa kuna miko ambayo huwa tunaiweka katika timu yetu kwamba mabondia tutaenda na miko hii, tutaenda na miko hii. Basi tukifanya kazi na mtu tukimwona haendani na kwenye miko yetu, huwa tunamkataa.
So far naona ABA inaendelea kuchanja mbuga, ndo kama hivi unaanzisha mapambano tofauti tofauti. Hii yote ni kujaribu kupiganisha mabondia wa Tanzania wapate na experience pia mabondia wa nje. Tunaona kuna game nyingine ambayo inakwenda kuchezwa mwezi Juni. Tony Rashid anakutana na Mark Anthony. Huu mchezo kwanza, huyu Mark Anthony binafsi simfahamu vizuri, na kwa upande wa Tony najua uwezo wake. Ni bondia wa aina gani Mark Anthony?
Ukimzungumzia Mark Anthony kwanza kwenye box record ya dunia kiujumla, ni mtu mkubwa kuliko Tony Rashid. Yaani yeye katika, maana siku zote ubondia huwaga tunaangalia rate ya mtu pale katika kipengele cha dunia. Hata ukifungua mtandao wa box rec pale unakuta inaonyesha kwamba katika kipengele cha dunia yeye ni wangapi. Usimwangalie mtu yuko wa kwanza Tanzania au wa pili Tanzania au wa tatu ukaona bondia mzuri, hapana. Challenge siku zote ziko duniani. Kwa hiyo ukimwangalia Mark Anthony, yeye dunia nzima katika Super Bantam yeye ni wa 38. Ukija ukimwangalia Tony Rashid yeye ni wa 44. Shuleni anayepata 1 na anayepata 3 aliyefaulu aliyopata 1. Kwa maana hiyo yeye mwenye 38 na mwenye 44 aliyefaulu ni nani? Na nilishawahi kuongea na waandishi wa habari nikawaambia kabisa, Amoma Boxing Promotion sisi hatupo kwa ajili ya kuleta bondia yani ambaye hana sifa za kuwa bondia kama tunavyotazamia. Sisi tunamleta kweli bondia, hata ukimwangalia katika box record ya dunia unamuona alichofanya. So ukimzungumzia Mark Antonio Gerardo ni boxer mkubwa wa Kifilipino ambaye yupo Super Bantam nafasi ya pili huko kwao, ila duniani yuko nafasi ya 38. Kwa hiyo ni bondia ambaye kwa Tony Rashid ni mchanga kwa Mark Anthony. Lakini kwa nini Tony sisi tunamletea watu kama wale? Kwa sababu tunaamini na yeye sasa hivi anakuwa kitasnia. Kwa hiyo ukimzungumzia kwanza Tony Rashid sio jina jepesi jepesi tu sasa hivi, au bondia sio wa uchochoroni wapi, ndio maana unamuona katika kuvaa mavazi, performance na kila kitu. Na pia Tony Rashid ni bondia ambaye unaweza ukamuelekeza kitu akakusikiliza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunajivunia sisi hapa wanaaba. Tony bado mdogo, anahitajika kulelewa, kukua, kuoneshwa njia za kupita. Basi nasi ndio maana hatutaki kumchezesha na watu ambao hawatompa faida katika ulimwengu wa ngumi. Tunamchezesha na watu wenye faida na wenye changamoto kubwa. Kama mlivyomuona Bongani Malango.
Bondia mkubwa alikuwa na changamoto kubwa, lakini Tony kafanikiwa kuzivuka na hivi sasa anakwenda kwenye ngozi nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunadhani tutafanya vizuri hapo mbele.
Hapo hapo kwa Mark Anthony. Tunamuona wapi Tony Rashid baada ya kushinda huu mchezo wa mwezi Juni dhidi ya Mark Anthony kwa upande wako?
Sasa hivi hatuwezi kuongelea kwamba unamuona wapi bwana
Yaani tunazungumzia kutokana na lenki ya huyo bondia ambaye umetuambia hapa mmempiki nyinyi.
tumempiki sisi hapa.
Baada ya kushinda inapokitokea tutamuona wapi Tony Rashid?
Tony Rashid kwamba akishacheza na bwana Mark Anthony pale, kama Mungu atajalia salama mechi akawa ameshinda, nadhani kama unavyomuona Hassan ndo utamuona Tony hivyo hivyo. Na pia sisi bado tupo sana kwa sababu tuna lengo la kukuza ngumi za Tanzania. Sisi tunataka ngumi za Tanzania zisimame wima hivi. Tony kwa box rekodi yake anaposoma duniani, sisi kila siku, hakuna siku ambayo inapita bila kupigiwa simu kwa ajili ya mechi za nje. Ni nyingi mno, lakini tunazikataa, hatuzitaki. Tunataka Tony aipeperushe bendera ya Tanzania katika ulimwengu mkubwa sana wa ngumi duniani, na tuna uhakika inawezekana.
ABA tunaona mnajitahidi sana kusapoti mchezo kama hivyo, mnaandaa matamasha mbalimbali, mapambano, watu wanapigana, lakini mara nyingi tunaona kama sura mpya hivi kwenye boxing. Kuna sura za zamani kama kina Ramadhani Shauri, kuna Chichi Mawe, hatuwaoni kwa vipindi vya hapa karibuni wakionekana kwenye hizi tournament. Je, kwa upande wako kwenye mchezo wa mwezi Juni wa Tony Rashid na Mark Anthony, tutegemee kuona legend yoyote atakuwepo kwenye mchezo huu kama nafasi ya utangulizi?
Malejendari wapo wengi, tukiwazungumzia hao wako wengi sana, lakini kumbuka Amoma Boxing Promotion ni tuseme, tunaweza tukasema ni kampuni ambayo inaandaa mapambano kwa ajili ya maboksa. Pia kama unaelewa vizuri katika ulimwengu wa kuandaa mapambano, mapambano huwa hayatakiwi yazidi 6 au 7. Tukiongelea Tanzania nzima ina mabondia wengi sana, so hatuwezi tukachezesha mabondia wote wakacheza katika hayo mapambano, kwa sababu inakuwa yani labda tuweke buti 50 au 100 ndio wote wanaweza wakatosha. Kwa hiyo tunachokifanya huwaga tuna piki. Fight yetu ya kwanza kama uliiona, walicheza kina Aidali Mchanjo, walicheza sijui kina Adam Yusuf kutoka Tanga, walicheza kina Mwakinyo, walicheza kina Tony, walicheza watoto wa Mbagala huko, walicheza watoto wa kike kina Flora Machela, walicheza kina nani uliiona. Na hii ya juzi ambayo imechezwa, umeona wamecheza kina Juma Kaiza, umeona wamecheza kina Alani Kabungo, umeona wamecheza watoto wa wapi kule wa Tanga anaitwa Ali Chuma, amecheza mtoto wa Kisarawe, amecheza mtoto wa Kinondoni, unaona wamecheza ni watu wengi wa aina tofauti tofauti. Sasa sisi kwa sababu ndio kwanza tupo katika process na bado tunasonga, hatuwezi tukawachezesha wote kwa pamoja, ila malijendari kama malijendari nao wapo kila siku, tuko nao, tunaongea nao, tunafanya nao vitu, ila bado tunatengeneza jambo likue. Likishakuwa kila mtu, hakuna atakayekosa kunufaika na Amoma Boxing Promotion. Na ni promotion ambapo sio kwamba unamuona Tony tu leo anacheza, kesho kutwa anao uwezo wa kucheza Francis Miayusho, siku inayofuata unao uwezo wa kumuona anacheza nani, siku inayofuata anacheza mtu mwingine. Kwa hiyo Amoma ipo kwa ajili ya Watanzania na kukuza vipaji vya Watanzania, ndio tunachokipambania hicho.
Pambano langu la kwanza kuanza kumkubali Tony Rashid haswa ile kisawasa wakiwa ulingoni, nakumbuka ilikuwa ni kati ya Tampela Maulusi dhidi yake, pambano ambalo lilichezwa Kines pale na Tampela kuondoka pale kwa kuchakazwa KO. Toka siku hiyo nikaanza kumkubali Tony Rashid kutokana na nguvu ambayo anaitumia akiwa ulingoni na akili. So far tunaendelea kumuona Tony akifanya vizuri zaidi. Ana kitu gani special ambacho wewe mwalimu unaona yes, kwa bondia Tony anapaswa kushikiliwa zaidi na aweze kufanya vizuri zaidi tofauti na mabondia wengine kwenye jimu yako?
Mchezo wa ngumi bwana, asikuongopee mtu. Mchezo wa ngumi unahitaji sana nidhamu, miiko, kufuata procedure na vitu vingi. Tony sio bondia mzuri kama watu wanavyomsema kwamba labda bwana yule, hapana. Yaani yule anafuata protocol. Mwalimu ukimwambia saizi hutakiwi kwenda sehemu fulani, nenda ukapumzike, anaenda kupumzika. Mazoezi tunafanya muda fulani mpaka muda fulani, anafuata. Muda huu tunafanya mazoezi haya, anafuata. Muda huu. Mimi nadhani kwamba kikubwa zaidi kinachombeba Tony mpaka sasa hivi hata watu wengine wanamuongelea tofauti. Unajua kuna wengine bwana yule anabebwa, usione vile. Hapana. Katika mchezo wa ngumi huwezi ukambeba mtu hata siku hii. Unaweza ukambeba mtu lakini akiingia ulingoni wewe hupandi. Anacheza yeye na mpinzani wake. Anapigwa panchi moja tu ngumi zinaisha. Tony anajibeba mwenyewe. Tony kinachombeba ni nidhamu na usikivu kutoka kwa walimu. Mimi sio mwalimu peke yangu tu ninayemfundisha Tony, walimu tuko wengi.
Lakini mimi naonekana, lakini pia mimi ni headmaster wa nani? Wa Tony Rashid, lakini pia simfundishi tu boxing, namfundisha mpaka maisha ya mtaani yakoje. Ndio maana uwezo kwa mkuta Tony yuko barabarani anazurura zurura au aende akafanye nini akafanye nini, hapana. Tunamuelekeza jinsi ya kuishi kistar kwa sababu tayari ameshakuwa star. Kwa hiyo kikubwa zaidi kinachombeba Tony Rashid ni nidhamu na kusikiliza mwalimu anasemaje. Naweza nikasema hivyo.
Bwana, nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata kati ya Tony Rashid na Mark Anthony.
Maandalizi ni mazuri pia. Ningependa kuambia wadau na wapenzi wote wa masumbwi kwamba mwezi wa 6 Tony Rashid anarudi tena kukipiga na taifa la Ufilipino. Safari hii tena sio Afrika, tunahama tunaenda Asia, tukitoka Asia tutaingia Uingereza, Uingereza tutaingia Marekani. Kwa hiyo Tony Rashid, wadau wote na Watanzania kwa ujumla wajiandae kwa ajili ya pambano la Tony Rashid na Mark Anthony. Kumbuka ngumi za kina Tony Rashid huwaga zinasisimua kwa sababu zinapigwa kweli ngumi za kutoa cheche. Huwaga hakuna ngumi pale za kumpalaza palaza mtu au za kufeki. Kama mnaona hata pambano la Bongani Tony yote mawili aliyocheza zinapigwa kweli ngumi hadi watu wanaamka, wanaangalia na kuona nini kinachofanyika pale. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania waamke sasa waangalie. Pia kwa muda huu na fursa hii naomba labda nimtakie pambano jema Mtanzania Twa Kasim Lubaa Kiduku, mwanangu wa karibu sana, pambano lake zuri ambalo litapigwa Morogoro nadhani tarehe 26 ya mwezi huu. Mimi nimwambie tu kama kocha Amoma, amsikilize mwalimu wake, atumie akili, atumie na maarifa. Wakongo wengi huwa ni mabondia wazuri, sio wabaya. Pia niipongeze kampuni iliyoandaa ya Peak Time Media inayoongozwa na Meja Semunyu. Pia wote niwatakie kila laheri na mafanikio mema katika hilo pambano, kwa sababu naamini wapo pia katika kukuza vipaji. Basi nami niwapongeze kama kocha Amoma kwa harakati ambazo wanazifanya. Mungu awajalie, basi inshallah akijalia uhai tufanye pambano liwe salama. Pia bado nipo tena kwa watu wa Kiduku, namkumbuka. Watanzania wanamwangalia, atumie akili na maarifa mengi kuibeba Tanzania. Asante sana.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante sana, karibu sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.